Nchi hizi ambazo nchi ambayo mimi bado sijaikamata ni Abu Dhabi, ambayo ndo target yangu. Unakaa mtu mezani anakusikiliza, unaona kabisa anakuelewa, alafu kile anachoona wewe hujakielewa anakuelewesha vizuri na kupa njia kukifikia. Lakini sio kwetu. Kwetu tuna changamoto nyingi, hatuwezi kuzisema tu kwa sababu ni nchi yetu, lakini kuna corruption nyingi sana. Mimi nimeshangaa hii barua naambia Msigwa tunakupongeza, njoo tukae tuzungumze. Tanzania hii ya mama kweli. Wanasema okay, kama hivyo mama atakuwa ametusaidia sana, amefanya mazingira mazuri.
Mm.
Na nikiona hivyo mimi sio mwanasiasa, lakini nitawashawishi wagonjwa wampigie kura kwa sababu watakuwa wamefanya kitu chema sana, kwa sababu wewe ni Mtanzania, unaonesha mawazo mazuri kwenye taifa lako, unatakiwa uungwe mkono au usaidiwe pale ambapo hauko sawa, lakini sio lugha za ujanja ujanja.
Mm.
Sasa kama utawala wake unaonesha hebu tukae tuzungumze, tuone tunafikia wapi, nafikiri hiyo inaweza nikasema tunakwenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tuombe Mungu tukutane na hao wakubwa tuzungumze nao tuone tunakwendaje, lakini mimi naamini nimekuwa na imani na utawala huu unaweza lakini hata hivyo tukikubaliana bado nitakuwa sijawa tayari hasa kwa sababu ya watu ambao naweza kufanya nao kazi, kwa sababu ni siri za watu. Lazima uwe na mtu makini ambaye ataficha siri ya mtu, lazima kuongea na mtu kwa nidhamu, lazima umjue mtu. Kwa hiyo kuna nasaidia kidogo kidogo, lakini tunahitaji kuwa na timu madhubuti. Utapokuwa na timu madhubuti ndio unaweza ukaanza kuingia sasa kwenye ligi. Ukiingia hauna timu madhubuti, unakuwa ni mshiriki tu ambao unaweza ukapotea wakati wote, na hakuna vita ya kushindwa. Unapoingia vitani unabidi uende ili ushinde, so uende kwa kushindwa. Kwa hiyo mimi naamini tunapata matumaini kwa mtu anapokuambia bwana tuzungumze, unaonyesha kabisa kuna labda kuna maelewano au kuna kitu ambacho kinaweza ikatokea ikawa ni kizuri zaidi na inaweza ikasaidia mambo yakawa mazuri.
Ushauri wako wa mwisho kwa vijana anayeogopa kuja kuchukua dawa, naona kabisa yani dawa hii hapa, lakini sasa.
Mimi nitakwambia kitu kimoja, ugonjwa mbaya sana, na ubaya kwa sababu kwa mtazamo wangu huenda elimu ilivyotolewa imewafanya watu wawe na hofu sana, kwa sababu mimi leo au huyu au huyu akitaka kwenda kuoa ataambiwa tupime, itamlazimu kwanza apime yeye.
Mm.
Akigundua yeye yuko positive, biashara hiyo inakuwa au atatafuta vikona kona vingi, lakini anawaza akishanijua atanipokeaje, ataficha au hatoficha, atanizagaza au hatonizagaza. Mimi na rafiki yangu mmoja namtibu, ni mke wa mtu, anemuumiza ni mumewe kwa kumzagaza, kwa kumsema wewe ni hivi. Sasa cha ajabu yeye ana watu wengine, sidhani kama yuko makini huko. Sasa kuna ile kutothamini, kutokuheshimu, kukosa furaha. Mimi naamini ushauri ni kuzidi kuimarisha uweledi wangu kwenye kuondoa mstari, kwa sababu ule mstari ukiondoka kwa 100%, maana yake itamuondoa hofu, itamfanya asiwe na changamoto yote, anaweza akaja. Na ndio maana mimi sijaandika bango, si tumesajili kama nini wanaita clinic, ambao tumepata kibali cha clinic. Kwa hiyo nilitakiwa niweke bango la clinic, lakini Msigwa anazungumzia sana HIV kwa kitu kingine. Bado nahisi kama nitamsononesha nikiona anakuja kwenye clinic ni bango hilo ambalo litamfanya aonekane anaenda pale ni mtu.
Okay.
Bado natafuta njia nzuri itomfanya mtu isimkwaze kugundulika yeye ni positive, yani awe happy.